Sijasikia, ongeza ongeza. Wanangu wakati, wanangu wakati.
Moni bana jana ameposti na kuandika kwamba ukiniita mwana hip hop sasa hivi nakutukana.
Oh yeah.
Mimi ni mfanya biashara. Sawa? Hicho ndo kitu ambacho yeye anakizungumza and then akaandika kwa kunukuu kwamba sikumbuki kutoa nyimbo, mi natoaga hit. Nakumbuka ngoma ya Joh Makini by the way, na amemtag pale Joh Makini na vitu kaa hizo.
Joh Makini,
So zipi sababu na kitu ambacho amekizungumza maybe alikuwa anakimaanisha na ni kweli kabisa bana. Moni Centrozone yeye anataka tumchomoe kwenye hili kundi la watu wa hip hop and then tumtoe huko tumweke kwenye kundi sasa la wafanyabiashara rasmi. Huyo hapa Moni Centrozone ananyoosha maelekezo vizuri kabisa.
Serious kutokana na nilichoandika wala usketch sana, ni just a caption tu, lakini lote lengo hii tunaonesha upande ambako mziki unawekwa. Mziki wa hip hop unawekwa kama mziki ambao hauuzi, umeelewa eh? Mziki ambao haupati sponsorship, ukuti management kubwa zipo kwenye mziki wa hip hop, umeelewa? Asilimia kubwa unakuta kwenye mziki mingine, umeelewa eh? Ni nahisi ni hip hop ni mziki ambao kundi lake linawekwa linazingira linazonga, lakini mziki wa hip hop unafanya vizuri sana na unauza sana, umeelewa? Kinachotokea tu kwamba shida tu ni kwamba bongo huo mziki kuitwa hip hop, lakini tukiubadilishia jina tukauita mziki mwingine ni unauza vizuri, umeelewa? Sasa sisi hapo tufanyaje? Sisi tubadilishe jina la mziki, lakini mwisho wa siku yote ni Bongo Flava na hii ni biashara watu wanafanya, ni tekniki yako wewe jinsi tu ya kufanya huo mziki, umeelewa eh? Sasa kwa sababu hiyo watu mziki wa hip hop unakuwa umewekwa kwenye zone, watu kama mimi ambao mziki huo naufanya kwa ujuzi mkubwa, umeelewa, naweza kufanya biashara, nataka nijitoe kwenye zone hiyo, na nimeshajitoa muda mrefu, umeelewa? That's why mziki wa bongo unakulazimisha kubadilika, pengine upate melody, upate hit, upate nini nini. Kwa hiyo kwa sababu tunafanya biashara, tunaenda kwenye mwendo huo, umeelewa? Sio watu ambao useme tumekaa kwamba tunataka kufanya tu rap music moja kwa moja, umeelewa? Mwisho wa siku hii ni kazi na ni maisha. You need to get money, umeelewa? Kwa kila mtu anapambana kutafuta njia yake ambayo itamsababisha mziki ukamlipa. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi kundi la ufanyabiashara ni kundi zuri zaidi kwa sababu kwa kumaanisha commercial, umeelewa? Haini restrict mimi kwenye kufanya aina gani ya mziki, sijui unanielewa? Yeah. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nasema naweza kusema nafanya aina zote za mziki, japokuwa sio mwimbaji useme kama naimba labda zile nini, labda nyimbo za taratibu au unafanyaje, lakini mwisho wa siku la moto miela ukisikiliza zile ni melody, zile ni naimba, ukisikiza piece zile ni melody naimba, nakuwa ni rap melody, umeelewa? Kwa hiyo hiyo yote ni kutafuta mziki wangu, kuupenyeza mziki wangu uweze kuuza, na nimefanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo natamani niendelee kuwa mfanyabiashara.